Kalonzo anasema anataka kupeleka watu maandamano. Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka, wewe wakati watu walikuwa wanaenda maandamano ya NASA ulikuwa unajificha. Ulikuwa unajificha. Wakati walienda kuapisha Raila ulikuwa unajificha. Sasa wewe tunakujua kwa historia ya uoga. Sasa hivi umeanza kujifanya unataka kupeleka Wakamba tena kwa barabara. Ha? Watu ulifanya na maandamano wote kama Wetangula, Musalia wako kwa serikali. Raila alikufa kwa serikali. Sasa hivi umeanza kujifanya tena unataka kuitisha maandamano. Nani ataenda kwa hiyo maandamano? Wajaluo hawezi enda maandamano, Wajaluo wako kwa serikali saa hii. Walio wako kwa serikali, Wakisii wako kwa serikali. Alafu wewe unasema unataka kuitisha maandamano. Unataka kuua Wakamba. Unataka kumaliza Wakamba. Wakamba wamewahi maandamano wapi wa Kenya hapa Kenya? Tukaona. Ni kina nani unataka kupeleka kwa hiyo maandamano? Wachana na hiyo maneno. Alafu umedanganywa na mtu ambaye hajawahi nusa hata tear gas. Juzi amenusa tear gas akaingia mpaka kwa kichaka. Alisikia harufu ya tear gas akaingia mpaka kwa kichaka. Ha? Rigathi Gachagua alitupiwa tear gas, kamera ya mwisho yenye ilimshika akiwa kwa msitu. Huyo ndio mtu unataka kuitisha naye maandamano, atatoroka. Hajai nusa tear gas, tear gas kwanza alinusa pale kwa kanisa na kutoka kwa kanisa kamera ya mwisho ilishika yeye kwa msitu. Sasa wewe Kalonzo, wachana na mambo ya maandamano. Wachana na mambo ya maandamano. Maandamano ilikuwa inafanywa na Wajaluo na Waluhya na Wakisii na town inakuwa mahame. Nyinyi hamwezi itisha maandamano. Wachana nayo Kalonzo Musyoka. Ukiona hii siasa imekuwa ngumu sana, mahali imefika, tafuta, fungua kanisa, jue unakaa pastor. Fungua kanisa uanze kuhubiri. Hiyo ndio kitu inaweza kuletea manufaa saa hii mahali imefika. Lakini mambo ya kusema unataka kuitishia maandamano, wachana nayo. Wachana nayo, usichukue Wakamba ambao ni wangwana uanze kupeleka kwa barabara, watapigwa tear gas bure. Ni watu hawajazoea tear gas. Wakikuyu wamezoea biashara, mambo ya tear gas hawajui. So Kalonzo, nisikize.